Angalia tena jirani yako, mwambie kupata nguvu. Hapa chini ya jua inapaswa kuwa na nguvu, kupata nguvu, maisha yako kupata nguvu, mali zako zipate nguvu, watoto wako wapate nguvu. Miliki sasa ambazo Mungu akupee alizokupa lazima zipate nguvu. Zisipopata nguvu, hii ndiyo adui anatumia kuchukua sasa hiyo sura ya Mungu, kuchukua kila ambacho Mungu alikwambia, kwa sababu hakina nguvu zake. Leo tunajifunza kupata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unapopata nguvu wewe, mali zako zikapata nguvu, pesa yako ikapata nguvu, watoto wako wakapata nguvu, miliki yako ikapata nguvu, hakuna atakayekuja kuiondoa sura ya Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu wewe uko na nguvu, vitu vyako viko na nguvu, uzao wako uko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa sura ya Mungu, lazima pia ufanikiwe kuzipata nguvu zake, kwa sababu Mungu alipotuumba pia hakutuacha vile tulivyo, hakutuacha hivi hivi ili tuweze, hakutuacha hivi hivi, aliachilia nguvu. Hiyo nguvu inalinda maisha yako, inalinda mali, inalinda uzao, inalinda kila kitu, ili mtu aendelee kutawala. Biblia inasema katika Ayubu kwamba wale watu walianza kulalamika, shetani akalalamika mbele za Mungu kwamba yule umemzingira pande zote, kila tukija nakuta kumezungukwa, akiingia kwenye mali kumezungukwa, akiingia kwa watoto kumezungukwa, akiingia sehemu yoyote ambayo ni miliki ya Ayubu, shetani anakuta kumezungukwa, mpaka analalamika mbele za nani? Za Mungu. Kwa sababu yule mtu alikuwa ana nguvu. Nguvu ya Mungu iliyokuwa juu yake ilikuwa ile sura ya Mungu, kwamba adui hata kama akitaka aje download zile pesa zake ilikuwa inashindikana. Shetani akitaka aje abebelee watoto wake inashindikana, kwa sababu alikuwa anakuta kuna nguvu. Sasa watu wengine, kwa nini maisha yanabadilishwa? Future inabadilishwa, sura ya Mungu kwako inaondolewa, kwa sababu adui anapokufuata anakuta hujapata nguvu, hujawa na nguvu, maisha yako hayana nguvu, ndoa yako haina nguvu, watoto wako hawana nguvu, mali zako hazina nguvu, wewe mwenyewe una nguvu, huduma yako haina nguvu, maombi yako hayana nguvu, makao yako unayoishi hakuna nguvu za Mungu, biashara haina nguvu za Mungu. Hello, lazima upate nguvu za Mungu. Tunaelewana wapenzi? Bila nguvu za Mungu huwezi sasa kusurvey kwenye dunia hii, yaani huwezi kutembea unajigamba kwenye dunia hii kwa sababu kuna nguvu za giza.